Na zaidi ya wakazi 3,000 kutoka eneo la Nguu Tatu Mwakirunge, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, wanalilia haki baada ya bwanyenye mmoja kuungana na chama cha ushirika kuhangaisha katika kipande cha ardhi cha ekari 300 wanakoishi. Wakiongozwa na mwenyekiti wao John Mungale Shauri, wakazi hao wamedai kuwa wamekuwa wakiishi na uoga mno kwa muda mrefu baada ya bwanyenye huyo kuwavamia kila mara, hususan nyakati za usiku na kuacha upweke. Mungale aidha amesema kuwa wakazi hao kwa sasa wanaishi kiuskwota, kwani hata watoto wameshinda kwenda shule baada ya shule hizo kubomolewa na majambazi.
Sasa hiyo ukuta iko wapi?
Sisi tunaishi kwa giza, hatuna moto, hatuna maji ya kunywa, hatuna mashule, tuko tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunaishi. Sisi hapa usiku tunakumbana na vitu vingi sana, kwa sababu kunapoingia gizani, basi matajiri wamepata njia ya sisi kutupiga.
Na shule yetu ilibomolewa, tunaomba mtukufu wa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Ruto uturudishie shule yetu hapa, kwa sababu watoto wetu wanapata shida.
Tukaletewa stima na World Bank, ikaja ikakatishwa, wakaja wakabeba miti wakaenda na migogo wakaenda nayo. Tukaletewa pipe za maji, wakaja wakakata wakaenda nayo. Wale mapipa tulipewa, tukawa tunaletewa maji, wamekuja wamevuruga, wakaangusha, hawataki tuchote maji. Maji tunachota sublocation nyingine. Hapa tuko watu zaidi ya 30,000, lakini hatuna haki, tunakaa mbaya, hatutoe ushuru.
Ningetamani tarehe 19 iwe kumbukumbu ya historia ya maisha yangu. Niseme pamoja na kwamba nimepoteza kiungo changu, lakini haki yangu nimepata.
Baadhi ya mashirika ya kidini ya kijamii.